Baada audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillah, ama ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume ambayo wa watu wote, rais wa sasa hivi. Yesu ilipita, alikuwa rais wakati hizo, wakati wa Mtume Muhammad kidume. Na mnataka kusikia vitu vikimwagika hapa. Huyu ni mchanga, tumekutana na walimu wenzake. Huyu ni mchanga. Mwalimu wenzangu, naomba uweke dakika mzuri kwanza nisomee Qur'ani penye ameanzia, tujue kwamba tuwafundishe watu. Hii ni kufundisha, kwa maana amekuja hapa hajatoa andiko moja ambayo inasema Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima, na mimi nitatoa Mtume Muhammad alitumwa kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote, kabila zote duniani, ukuwe Mchina, ukuwe Mzungu, ukuwe Mwafrika, ukuwe Mluya, ukuwe Mjaluo, ukuwe Mkikuyu, wote ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naonyesha, nadhibitisha kwa vitabu. Nisomee Qur'ani 29:27 kwanza, nisafishe mazingara, nimfundishe. Hii ni chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi.
Twende mwalimu.
29.
Naam,
A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
teremuka vitu.
Bismillahir rahmanir rahim.
Naam,
29 ngapi mwalimu?
27 penye alipiga tu nasafisha, alafu nimfundishe, nimtie chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
29 27 inasema
Twende mwalimu, dakika dakika,
29 27.
tunaenda na muda.
Sawa sawa mwalimu. Inasema na tulimpa kumzaa Nabii Isaka
Naam, na tulimpa na kumzaa Nabii Isaka
na kumjukuu Nabii Yakubu,
na kumjukuu Nabii Yakubu,
na tukauweka katika kizazi chake
na tukaweka katika kizazi chake unabii na kupata kitabu.
unabii na kupata kitabu.
Kweli Yesu alikuwa na kitabu kweli, na kitabu chake ni Injili. Pia hata Qur'ani imetaja. Tuache hapo, hiyo nilikuwa namfundisha, hiyo ni utabiri. Pia nitatoa utabiri wa Mtume Muhammad kwa Agano la Kale na Agano Jipya, ipo lakini hawafahamu. Tuwafundisha hapa Mbale kwamba Mtume Muhammad alitabiri. Kwanza mimi nasema utabiri ikitabiriwa hahitaji jina, kwa sababu wewe huwezi, mke wako hawezi beba, hawezi kuwa mjamzito na ukasema mtoto tutamuita Joseph ama Muhammad. Akikuwa wa kike tutakuwa umeenda wrong. Utabiri inataja mtume atakuja na atakuwa hivi na atakuwa hivi na atatokea sehemu fulani. Na sasa saa hii nitafundisha haya. Tunaingia kwa Nabii Isa. Alitumwa kwa ulimwengu ama alituma wapi? Nisomee kitabu cha Qur'ani 3:49. Twende hapo, tunaanzia hapo. Tunaanzia kwa Nabii Isa.
3:49.
Sikieni Qur'ani vile inasema, inamtambua Yesu. Na kama Muislamu ako hapa, chukua karatasi na kalamu. Mkristo kwa hapa, unataka upate mafundisho bora katika chuo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua karatasi. Twende mwalimu.
Inasema tunaanzia 48.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu atamfunza kuandika na kujua elimu na kujua Taurati.
Anzia 40. Naam. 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 Kwanza Yesu alifundishwa na malaika Jibrili, kwa sababu huyo ndio mwalimu wa mitume. Malaika Jibrili, yani Gabrieli. Gabrieli, malaika Gabrieli ndiye anafundisha mitume. Twende.
Kuijua elimu na kuijua elimu
Malaika Jibrili alifundisha Nabii Isa, pia akafundisha Musa, akafundisha mitume wote. Twende.
na kujua Taurati na Injili.
Na kujua Torati na Injili. Na kweli utabiri wao wa Isa ilikuwa kwa Torati na vile atafundisha Injili.
Naam, twende mwalimu.
Na atamfanya mtume,
Na atamfanya mtume.
na atamfanya mtume
Yesu atafanya mtume kwa wana wa kwa wana wa kwa wana wa Naam.
kwa wana wa Israeli, wa Israeli, wa Israeli, wa Israeli.
Yesu tunapata Qur'ani inamtabiri kwamba alitumwa kwa Bani Israeli, kabila 12 za Israeli. Yesu ndiye alipatiwa utume kwa wana wa Israeli. Yesu hakutumwa kwa watu wa Kenya ama kwa Waluya ama kwa Wajaluo ama kwa Wakisii. Yesu hajatumwa huko. Ni kama rais, kama hapa mwalimu, for example, tuko Kenya, rais wetu ni nani?
Ruto,
Ruto. Ukienda Tanzania si kuna mama Mama Samia.
Samia,
Wewe si unamwamini ni rais, lakini unampata Thubutu ni rais, lakini hatumpati kwa sababu tuko Kenya, lazima tupate rais wa Kenya.
Wa Tanzania.
Twende mwalimu,
Tuendelee ama tu
tuendelee, turudi hapa. Yesu, je, kweli ulitabiri kuna mtume atakuja nyuma yake? Qur'ani inamthibitisha. Nisomee Qur'ani 98 61 aya yake ya 6.
61:6.
Natoa andiko mbili kwa Qur'ani ya Isa na kwa Biblia nitoe moja, nitoe mbili.
Inasema
Twende. Naam, teremka vitu haraka haraka.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam kuwaambia Mayahudi, enyi watu wa Israeli,
Naam, kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli.
mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Pia Yesu anasindikisha kwamba yeye ni mtume kwa wana wa Israeli. Twende.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu katika Torati,
Nisadikishayo kabla yangu yalikuwa katika Torati
na kutoa habari njema
na kutoa habari njema, kwa sababu kitabu chenye ametumwa nacho ni habari njema, yaani good news. Na good news ndio hii, teremka ya mtume.
ya mtume atakayejia nyuma yangu,
Yesu anatabiriwa kwamba mtume ambaye atakuja baada ya Yesu,
ambaye jina lake litakuwa Ahmadi
ambaye jina lake litaitwa Ahmedi ama Muhammadi.
ama Muhammadi, na maana ya majina mawili yote haya
Maana ya majina haya mawili Ahmed ama Muhammadi ni moja tu.
ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa chake, kwani vyake vyote ni vizuri.
Maana yake mwenye kushukuriwa. Naam, vyake vyote ni vizuri. Inamaanisha maana mbili. Kama wewe unaitwa Muhammadi, maana yake mwenye kushukuriwa ama mtu mzuri, kitu kizuri. Hiyo ndio maana yake. Yesu anatabiri kwamba ametumwa kwa wana wa Israeli. Yeye hajataja hata andiko moja ambaye anathibitisha Yesu alitumwa kwa ulimwengu mzima. Kama ipo Biblia iko hapo, Qur'ani iko hapo, atutolee Yesu aseme ama Mungu amsemee, nimekutumwa kwa ulimwengu mzima. Sisi tumemtolea. Hiyo ni Qur'ani kash. Tuingie katika funika Qur'ani, fungua kitabu cha Biblia Mathayo 15 anzia 21, ndio tuelewe, aelewe kabisa. Na kuanzia leo asidai kwamba mtume Yesu ati ni mtume kwa ulimwengu. Hakuna. Nikipatikana mimi narudi katika Ukristo.
15 Inasema Yesu akaondoka huko
21 anzia hapo. Naam, Yesu akaondoka huko,
akaenda kando pande za Tiro na Sidoni.
alitoka Israeli, alitoka Nazareth akaenda Sidoni huko kupiga injili huko na Israeli kote. Twende.
Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile
Na tazama, kuna mwanamke mwenye hakuwa mwenye Israeli, nje ya mji wa Israeli, akakuja
akampazia sauti
akapaza sauti akisema nini?
akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo.
Unirehemu Yesu Bwana, mwana wa Daudi, binti wangu amepagawa sana na pepo.
Wala yeye
Wala yeye Yesu hakumjibu neno, kwa maana hajatuma kwake, ametuma kwa wana wa Israeli.
hakumjibu neno.
Twende.
Nao wanafunzi wake
Maana wale wanafunzi wa Yesu wakamwendea huyo mama,
wakamwendea wakamwomba wakisema,
wakamuomba ule Yesu wakisema, Muache huyu mama aende zake, kwa maana
Ache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
anapiga kelele nyuma yetu.
Akajibu akasema,
Yesu akajibu wanafunzi wake na ule mama akasema nini?
sikutumwa ila kwa kondoo
Sikutuma ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli.
waliopotea wa nyumba ya Israeli.
Hiyo ni andiko Biblia, Mathayo 15 anzia 21. Endo some Biblia yako nyumbani, usiseme Waislamu waliandika. Hiyo iko katika nimekauka.
Imekauka.
Mimi nilipata, wewe ulipata. Walileta kwa vitufundishe. Sasa vitabu wacha vitufundishe. Tunaingia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo yasiendi sana. Tunaingia kwa kidume ambaye alituma kwa ulimwengu mzima. Je, huyu mtume alisema atuonyeshe penye alitabiriwa ni mtume. Iko 48:29. Sikie, Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, tena amechagulia kama mitume. Twende mwalimu, 29, soma.
48 niko hapo. Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam, twende.
Muhammadin sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Basi usiendelee, fika hapo, twende. Je, huyu Mtume Muhammad ametuma wapi? Kwa watu gani? Hiyo ni Qur'ani. Alafu tuingie katika utabiri yake katika Biblia. Nisomee Qur'ani 21:107 plus mchuzi yake kwa haraka haraka, muda muda.
Nimefika mwalimu.
Twende, twende.
Inasema nasi hatukukutuma,
Nasi hatukutuma Nabii Muhammad wewe, hatukukuleta Nabii Muhammad ila uwe rehma wote.
hatukukuleta ila uwe rehema kwa walimwengu wote.
Mtume Muhammad, Qur'ani inamthibitisha ametuma kwa watu wote, kabila zote. Twende mchuzi.
Inasema mitume wote waliotangulia kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
Naam, mitume ambao walitangulia kabla Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
kila mmoja alipelekwa kwa kabila yake
kila mmoja alipelekwa katika kabila yake na taifa lake tu.
na taifa lake tu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam peke yake, alone.
peke yake, peke yake
Ukisikia alone kwa kizungu, ndiye
ndiye aliyepewa utukufu
alipatia utukufu na Mwenyezi Mungu wa kupelekwa
wa kupelekwa kwa watu wote.
wote. Funika Qur'ani, tumemaliza.
Imekauka.
Watu wanajiuliza, je, Mtume Muhammad alitabiriwa katika Biblia? Yumo. Kama unataka ujue utabiri, Yesu kwa Agano Jipya ametabiriwa kwa jina Yesu, lakini Agano la Kale, kama wewe unasema ni urongo, unitolee kwa Agano la Kale utabiri wa Yesu kwa jina aitwe Yesu, upati. Ukipata nipige viboko 100. Utabiri wa Mtume Muhammad katika Biblia. Kwanza nisomee Isaya 21:13. Vitu hivyo fundisha hivyo, mna hivyo taratibu taratibu, watu wa Mbale muelewe, kwa wewe Mbari, wandu wo Mbari muelewe utabiri wa Mtume Muhammad wa Biblia.
Isaya
Soma.
21:13 inasema ufunuo, ufunuo juu juu ya Arabuni.
Naam, twende twende, teremuka. Ufunuo, ufunuo juu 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 ya Arabuni. Mwalimu akuje hapa atuambie mtume upi ambaye alituma Uarabuni asipokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nimetolea hiyo Agano la Kale, twende Agano Jipya. Watasema hata Agano Jipya hajatabiri. Aya yumo. Alafu niwafundishe kwa nini jina lake alijataza katika Biblia, kwa maana ingetaja watu wote wangekuwa Waislamu. Upakuaji ilifanyika, ukarabati ilifanyika katika Biblia, na nitatoa saa hii.
Hiyo umesoma ni ngapi? 21:13. 20?
Kama ni urongo, pasta wengi akuja aseme ukweli hapa na atoe katika andiko kwa nini ilifanya hivyo.
21:13.
Nisomee Waefeso 1 anzia 13, 14, hizo aya mbili.
Utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Waefeso 1,
Waefeso, hiyo ni Agano Jipya. Waefeso 1:13, 14.
Niko hapo.
Twende.
Nanyi pia katika huyo
Katika huyo
mmekwisha kulisikia neno la kweli,
mmeshakwisha sikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu.
habari njema za wokovu wenu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye
Tena tumeshakwisha kumwamini yeye
na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi.
Kweli Nabii Muhammad alitiwa muhuri kwa kifua yake, mgongo yake ya ahadi.
Roho yule wa ahadi aliye
Ahadi ni mtoto wa Ismaili
Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu,
aliyo mtakatifu, mtoto wa ahadi wa Ibrahimu mwenye alitoka kwa viuno vyake ni Ismaili, ndiye alizaa kidume ambaye alitumwa kwa ulimwengu mzima. Huyo ndiye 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 aliye wapi wapi?
ndiye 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 aliye Arabuni, Arabuni, Arabuni.
Mtume ametumwa kwa Arabu. Nimalize na Qur'ani, wacha nimalize Qur'ani, na yeye akikuja hapa atuelezee wapi Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima, kama hii Qur'ani 757,
7,
157,
naona andiko la mwisho hilo.
hiyo ndio ya mwisho.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim, ambao wanafuata mtume
Naam, naam, ambao wanampata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii aliye ummi.
nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Kweli Nabii Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu,
atafundisha mafundisho ya ajabu ya Uislamu. Maana yake kiboko ni Qur'ani. Twende, ambaye
ambaye wanamwona ameandikwa kwao
ameandika kwao katika Torati kweli na Injili kweli, ambaye anaamurisha mema na anakataza yaliyo mabaya
katika Taurati na Injili, ambaye anaamrisha mema na anakataza yaliyo mabaya na kuwahalalishia vizuri
na kuhalalisha vizuri.
na kuwaharamishia vibaya na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao,
Twende. Kweli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiyo alitubebea hadi anaondoa minyororo hadi mzigo mzito kufanya nyepesi.
yaani sheria ngumu za zamani
Yaani kweli alitoa sheria ngumu za zamani na mila za kikafiri.
na mila za kikafiri. Basi wale waliomwamini yeye
Wale waliomwamini yeye.
na kumuheshimu.
Unasoma gani? 158.
Sema ewe Nabii Muhammadi,
Naam, sema Nabii Muhammadi, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu.
Ulikuwa umeenda mbali sana.
Wewe ndio umesema mwalimu.
Sawa, endelea.
Inasema sema ewe Nabii Muhammadi,
Naam, sema, sema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu.
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
Ngoja kidogo. Watu, kama wewe ni mtu beba mkono. Kama wewe ni mtu, yaani kwa watu Mbale hawako. Haya, teremka mwalimu. Enyi watu, hakika mimi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
wote. Mtume Muhammad ametumwa kwa ulimwengu mzima, kwa watu wote. Kama anasema urongo, atutolee andiko ambayo inasema Yesu ametumwa kwa ulimwengu mzima, kama hiyo andiko tatu nimemtolea katika Qur'an. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Waulize wale wasomao vitabu kabla yako,
Walio wasomee vitabu kabla.
kabla yako.
Unajua kama Waislamu kuna kitu hamjui, unaambiwa ulizeni Wakristo wale wamesoma vitabu kabla yenu. Sasa mwalimu anasema sisi tunaangalia, je, Muhammad na Yesu ni nani ndio mtume wa ulimwengu yote? Sio ndio tunaangalia. Alafu umesema nitoe haya Yohana 17 aya yake ni ya kwanza. Yesu alitumwa. Unajua mimi sikatai Muhammad ametumwa kwa Waarabu, sikatai.
Hiyo sikatai. Ndio maana lazima uongee Kiarabu, uombe na Kiarabu, kwa sababu alitumwa huyo Mungu asikii lugha ingine, anasikia Kiarabu. Lakini Yesu alitumwa kwa nani? 17:1 Yohana inasema nini?
17:1 kitabu ni cha Yohana inasema maneno hayo aliyasema Yesu,
Ndiyo, soma. Maneno haya aliyasema Yesu
akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako
nini? Ndiyo, saa imekwisha kufika, utukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe.
naye akutukuze wewe,
Telemuka.
kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili.
Kama vile Yesu alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili. Yesu alipewa mamlaka juu ya wote wenye mwili, si Waisraeli. Muhammad alipewa mamlaka kwa Waarabu. Sikatai. 42:7 Qur'an. Sikatai. Qur'an 42:7. Sasa mimi niende nikwame na ng'ang'ana na Kiarabu na naweza ongea Kimaragoli. Nakomea marogori mpaka onoro murogo ya lelani nakwiga ati Kiarabu kwani nakusala n'ulugoli na nasala ule 42:7 inasema nini?
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndiyo.
Na namna hivi tumekufunulia Qurani kwa Kiarabu,
Wamefunuliwa Qur'ani kwa nini? Kwa Kiarabu, si ndio?
ndiyo, ili uwaonye watu wa Maka na walio katika nchi zilizo pembeni mwake.
Teremka ili waonye. Tunaona huwa wanaenda Maka kwa sababu Qur'ani imefunuliwa Waarabu. Kama wewe ni Kamau Onyango, toka kwa msikiti, hiyo si yetu, hiyo ni ya Waarabu, hiyo ni ya Waarabu, si ya Wakristo, si ya ulimwengu wote. Na ndio sasa sisi tunasema Yesu yeye, hata Muhammad anamungoja Yesu, tunajua hiyo 43 Qur'ani. Hebu tuende pale 61 Qur'ani 43:61 inasema
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama,
Nabii Isa, ati Muhammad anajua Nabii Isa ni alama ya nini?
ni alama ya kiyama kuwa kinaanza kukaribia.
Toa andiko Huo kuwa kinaanza kukaribia. Hata Muhammad ramanya Yesu ni alama ya kiyama, yaani Yesu ndiye anakuja kufufua wafu. Alafu wewe unafuata mtu mwenye anangoja kufufuliwa eh? Atakuaje? Ni nabii wa ulimwengu mzima na alikufa ako kaburini. Yesu alikufa akafufuka, yeye alikufa na ako kaburini anangoja kufufuliwa. Sasa unaniambia ni nabii wa ulimwengu mzima. Ulimwengu ya nani? Ya nani? Unajua lazima tuwe na akili hapa, lazima tuelewe, maana sisi hatutaki kudanganya watu. Korani iko wazi, Kristo ndiye anakuja na yeye ni ufufuo. Huyu Yesu anakuja, bado yeye ni ufufuo, na Muhammad anamngoja. Sasa hebu Korani 52, wacha niwafundishe na kitabu yetu 52:31 Korani, wacha niwafunze na kitabu yetu, maana Biblia hamtaelewa, hamuna roho.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bible inasomwa na watu wana roho. 52:31 inasema nini?
Au hizo akili zao kubwa wanazojisifu kwazo ndizo zinazowaamrisha kusema maneno haya yasiyokuwa na akili, au wao ni watu majeuri.
Ndiyo. Endelea. Unasoma wapi?
52:32.
31 ndio nataka.
Sema, ngojeni, na mimi pia ni pamoja nanyi katika wangojeao.
Ndiyo. Ngojeni. Muhammad anaambia Waislamu, anawaambia ngojeni, na pia mimi niko kati ya hao wanaongoja kufanyiwa nini? Soma, endelea kusoma.
Inasema sifi mimi tu peke yangu, na nyinyi mtakufa vile vile.
Ndiyo. Ati Muhammad anasema yeye hakufi peke yake, atakufa na nani? Na Waislamu, si ndio? Alafu naliambia nifuate mtu anakufa aje sasa? Yaani Mkristo ukijidanganya uende pale umepotea. Mimi niache Yesu mwenye ako na uzima. 14:6 Yohana. Yesu ana uzima.
Siwezi fuata Muhammad mwenye anasema ngojeni nikikufa pia nyinyi mtakufa kama mimi, alafu mimi namfuata, anamosha atafua nani? Hiyo inaitwa a losing battle kwa Kiingereza, yaani ile vita yenye unajua utapoteza na unaenda kupigana. 14:6 inasema nini?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia,
Ndiyo, Yesu anasema yeye ndiyo njia, kweli na uzima.
kweli na uzima.
Twende ila toa andiko hapa.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Muhammad anasema yeye ni njia. Toa andiko hapa. Muhammad anasema yeye ni njia na ni kweli na uzima. Toa. Yesu anajua yeye ni njia, Muhammad anajua yeye ni nani. 46:9 Qur'an, soma pale. Yesu anajua, anasema yeye ni njia. Ukifuata Yesu, yeye ni njia na uzima. Ukifuata Yesu 46:9, alafu unaona mwalimu amesimama, inasema nini?
46.
9 Qur'ani
Kidogo tu mwalimu.
46:9.
Sema, mimi si kiroja mpya
Mimi si kiroja mpya katika mitume.
katika mitume,
Huyu ni Muhammad anaongea, twende.
wala sijui nitakavyofanywa mimi
Muhammad anasema hajui kile atafanyiwa, ndio hata kile Waislamu watafanywa hajui.
wala mtakavyofanywa ninyi. Sifuati ila yaliyonifunuliwa kwangu.
Afuati ile aliyofunuliwa wapi? Kwake. Sikia, yani wewe unafuata mtu hajui chenye atafanyiwa. Huyu haki n'omutweza obeza n'obwongo bwosi olonda Muhammad amanyisa baza bamukole da.
Nashukuru kwa mwalimu wa Kikristo. Naona majigambagamba sana hapa. Hata Yesu hajazungumza Kimaragoli. Hata kama kuna mahali alizungumza Kimaragoli, andiko. Mwalimu Omar, dakika 5. Kama kuna mahali Yesu alizungumza Kimaragoli, andiko. Nalitaka pia. Na unajua bado kuna maswali hapa. Kuna kitu inakuja, tunashakuwekea tu. Mimi ninaona shimo lipo.
Kukuru kakara.
Kakara. Utakaa pale unajibu hapa hapa. Wale wana maswali wote pale mezani. Tunakuja sasa. Dakika 5, shehe wangu.
Haya. Yaani huyu jamaa nimemshangaa sana.
Bwana.
Eh? Ati sijui Muhammad sijui nini sijui. Hebu 18:18. Kitabu ni Methali.
18:18 Methali.
18:17.
18:17 kitabu ni cha Mithali.
Chap chap mkono wa paka. Kwanza huyu nimemshangaa kwa sababu hajatoa andiko. Yesu katumwa ulimwenguni kote. Ila mwalimu aliyetangulia wa Kiislamu amesema Muhammad katumwa kwa watu wote. Wewe wapi?
18:17 inasema ajitetaye kwanza
Ndio. Kama huyu vile amejitetea hapa, ajiteteaye kwanza lakini
huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja
ndio, lakini jirani yake huja Nimekuja kukuchunguza.
na kumchunguza.
10:94. Hiyo amesoma Qur'ani 10:94.
10:94.
Wacha tumchunguze polepole.
Ndio.
Mosmos.
Unamchunguza.
10:94.
10:94 niko hapo mwalimu.
Sadakta.
Inasema, a'udhu billahi minashaitani rajim.
Iseme. Barikiwa.
Bismillahir rahmanir rahim.
Ndio.
Na kama unayoshaka juu ya hayo tuliyokuteremshia, basi waulize wale wasomao vitabu kabla yako.
Ndio. Ndio. Hebu simama hapo. Akasema basi waulize wale waliosoma vitabu kabla yako.
Akakata.
Akakata. Endelea.
Mayahudi na Manaswara.
Mayahudi Kama yeye ni Mkristo akasema Mayahudi na Akakatia hapo.
Manaswara.
Maliza andiko.
Wale
Waliosilimu. Wewe umesilimu.
Thubutu.
Yaani huyo 18:18 Kumbukumbu la Torati.
18:18 Taurati.
Ndio.
Walimu washaanza kunung'unika.
Atavaa kanzu tu huyu.
18:18.
Ndio.
Kitabu ni cha Tora.
Sadakta.
Niko hapo mwalimu.
Ndio.
18:18 inasema, mimi nitaondoshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako.
Ndio.
Mfano wako wewe.
Ndio.
Nami nitatia maneno yangu kinywani mwake.
Ndio.
Naye atawaambia yote nitakayomwamuru.
Ndio. Ndio.
Hata itakuwa mtu asiyesikiliza maneno yangu, asiyesikiliza maneno yangu
Ndio.
atakayosema yule kwa jina langu, Nitalitaka kwake.
Ndio. Ndio. Hasa ule utabiri wa Muhammadi inasema, nitawaondokeshea nabii miongoni mwako wewe Musa, mfano wako, na maneno yote nitakayonena yatatoka kwako. Kwa hivyo huyu ni Muhammadi, utabiri wa Muhammadi. Tumwangalie na yeye Yesu. Je, utabiri wake ulikuwa vipi? Mika 5:2.
Mika 5:2.
Maana alianzia huko, mimi nakupeleka pole pole mpaka uelewe.
Mika 5:2.
Ndio.
Ah, haka katabu kana kwanga kadogo haka.
Changamka. Hapa uende New Testament, Mathayo 2:6.
Afadhali huko Mathayo 2:6.
Mathayo 2:6 chapter.
Niko hapo.
Ndio.
Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, mdogo kamwe katika majumba ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala, atatoka mtawala
Katika nchi ya Yuda. Ndio. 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 Kwako wewe na ndio atatoka mtawala
atakayewachunga Atakayewachunga watu wangu Israeli.
nani? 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 Kwa hivyo Yesu alikuwa anachunga watu gani?
Israeli.
Wewe sikiliza andiko, tunamchunguza.
Tunamchunguza
Alafu akakuja akasema, Yesu alikuja amepanda nini?
ndio Mwanapunda.
11:1 Marko.
11:1 kitabu cha Marko.
Na kuchunguza tu, nilikufuata vizuri sana.
11:1. Niko hapo 11:1 kitabu cha Marko mtakatifu inasema, hata walipokaribia Yerusalemu karibu na Bethfage na Bethania, ukabili mlima wa Mizeituni, aliwatuma wawili katika wanafunzi wake,
Ndio. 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 Yesu akatuma wanafunzi wawili katika wanafunzi wake, ndio, nendeni mpaka kile kijiji, ndio,
akawaambia, nendeni mpaka kile kijiji kinachowakabili, na katika kuingia ndani yake,
na katika kuingia ndani yake, kwanza mtaona mwanapunda ndio, ndio,
mara mtaona mwanapunda amefungwa, asiyepandwa na mtu, bado mfungueni mkamlete.
Hapa Yesu anatumana, anasema mtaenda katika kile kijiji, mtaona punda na mwanapunda, mfungueni mkamlete. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, Na mtu akiwaambia, mbona mnafanya hivi?
Ndio. Na mtu akiwaambia mbona mnafanya hivi,
Semeni, Bwana ana haja naye, na mara atamrudisha tena hapa.
Bwana ana haja naye, Unasikiliza, Yesu anasema mfungueni yule punda mmlete, na atakayewauliza mwambieni Bwana atamleta hapa. Ukikuja hapa utuambie kama Yesu alirudisha hiyo punda, maana aliiba hiyo punda, hajawahi rudisha mpaka saa hii. Mwalimu wangu, Yesu anamhitaji Muhammadi kwa sababu Muhammadi ni nani? Qurani 21:107.
21 21:27.
107. Hapa ako katika chuo ya Muhammadi.
21:107 inasema, nasi hatukukutuma, hatukukuleta, ila uwe rehema, rehema kwa walimwengu wote.
Lazima tumtie chuo. Ndio. Hatukukutuma, hatukukuleta, ila Sasa hiyo rehema ni Muhammad. Je, Yesu anahitaji rehema ama hahitaji? 12:7 Mathayo.
12:7 kitabu cha Mathayo.
Ndio.
Niko hapo mwalimu.
Sadakta.
Inasema, inasema, lakini kama mngalijua maana yake maneno haya,
Iseme. Ndio. Lakini kama mngalijua maana yake maneno haya, ati na tunasikia rehema ni nani?
nataka rehema, nataka rehema Muhammad.
Kwa hivyo Yesu anamhitaji nani?
Anataka rehema, wala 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 si sadaka.
Si si Kwa hivyo Yesu anataka nani?
Rehema.
Na rehema ni nani?
Muhammad.
Njoo kwa Muhammad ndugu yangu. Hata Yesu anamtaka Muhammad.
Haya, niko
Mwalimu wangu, 19:11 Ufunuo Yohana.
19:11. Andiko la mwisho hilo.
Ndio.
19 Niko hapo mwalimu wangu.
11. Ndio.
Inasema,
Inasema, Changamka, changamka.
inasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu.
Ndio. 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 Huyu ni Muhammad, anakuja amepanda farasi, naye anaambiwa ni mwenye haki.
Na wa kweli,
Endelea.
ni mwaminifu na wa kweli, naye kwa haki anahukumu Na kufanya vita.
Ni mwaminifu, ndio, ni wa haki, anahukumu. Huyu ni Muhammad. Wapi Yesu kafanya vita? Muhammad amepanda farasi na anakuja na anahukumu. Wapi Yesu kafanya vita? Mwalimu wangu, Yesu alitumwa wapi?
Niko.
5:31.
Matendo ni ya Mitume.
5:31, Matendo ni ya Mitume.
Ndio.
5:31.
Alafu naona mwalimu amesimama, soma hiyo andiko haraka haraka.
Nimefika 5:31 mwalimu.
Ndio.
Inasema
Ndio.
mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume,
Ndio. Mtu huyo Mungu amemkuza katika mkono wake wa kuume, awe mkuu Ndio.
awe mkuu na Mwokozi. Awape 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 Waisraeli Toba na msamaha na msamaha wa dhambi.
Nani? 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 Nini? wa Kwa hivyo Yesu anawasamehea watu gani?
Waisraeli.
Huyu ni Mwisraeli Hatari.
Au Maragoli?
Yesu anawasamehea Waisraeli na alitumwa Israeli Wala asalamu alaikum.
peke yake kabisa. Wa alaikum salam. Aye, mwalimu umemchunguza kweli.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.